Katikati hapa kama miezi miwili iliyopita nimepigiwa simu na mtu wa Wizara ya Fedha, akaniambia, Mheshimiwa Lissu, tumelipa madeni yako. Nilikuwa na madeni, nilikopa mabenki mbili. In fact nilishtakiwa na benki mojawapo kwa kushindwa kulipa mkopo kwa sababu mkopo wangu ulikuwa unalipwa kupitia mshahara wangu wa bunge. Huyu bwana wa Wizara ya Fedha alinipigia simu kuniambia kwamba tumekulipia madeni yako yote kutokana na kiinua mgongo chako. Kwa hiyo na hilo la kiinua mgongo ninaweza nikasema hadharani kwamba na hilo limefanyiwa kazi.